Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo tunaendelea na Surat Al Hadid aya nambari ya 5, lakini kabla kuendelea tumetoa darsa za kuelekezana za dua za kuomba asubuhi, jioni, usiku, wakati wote ule, na tuongeze hizi dua katika orodha zetu za dua za kila siku, auradi sabahi wa auradi masaa. Unaweza kuongeza hizi dua. Tumesema dua mwanzo ya kuomba hifdhi kutoka kwa Allah, nasema nini? Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, unapata hifadhi ya Mola. Tukasema dua ya pili dua ya Nabii Adam alipoomba akasamehewa, alipoomba qala, yeye na mkewe wameomba, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Mwenyezi Mungu akastajibu akamshusha, lakini katika pepo nendeni mkaishi katika ardhi hii. Na tukasoma dua ya kuwaombea wazee maghfira na rehma, rabbi ighfirli waliwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, au kama alivyoomba Nabii Ibrahim, rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab. Halafu tukaongeza dua ya nne, tukasema dua alikuwa akiomba Musa baada ya kumpiga yule mtu ngumi akamua, akasema hii ni kazi ya shetani, akamwomba Mwenyezi Mungu amsamehe. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli. Kwa unaweza kuomba dua hiyo ukasema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, bas maneno matano. Qala, akasema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli faghafara lah, akamghufiria. Tunaona natija yake. Kwa hivyo tukachukua dua nyingine, dua ya Matta, Yunus ibn Matta alayhi salam, Nabiullah Yunus alipotupwa katika bahari akaliwa na samaki mkubwa, akawa katika giza gumu sana. Kasema nini? Kafundishwa na Mola wake aseme maneno haya ili apate kumsamehe na yule samaki amteme ufukweni. Aliomba vipi? Alisema fanada fi dhulumat, akaimba akapiga kelele katika giza la kila aina la usiku la bahari la tumbo la samaki. Fanada fi dhulumat la ilaha illa anta subhanak, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Ukishatia subhanaka kwa kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumtukuza, pale pale anakuwa radhi na wewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alipoomba rabbana dhalamna anfusana, ya Mola tumedhulumu nafsi zetu kwa kufanya kitendo hujaturuhusu. Kwa hivyo naomba kwamba tusamehe, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Tuchukua dua hizi. Na leo tutaongeza dua ya ile aliomba Ayub, hadha arrajul as-sabur alayhi salam, Ayub mwenye subra kubwa sana alikuwa na ulema miaka 18 na mkewe anamwomba, anamwambia muombe Mola wako akurejeshe siha yako. Anaambia nastahi kuomba, naona aibu kuomba, kaniwachia hali miaka 18 tu niombe, na hali kanipa raha miaka 70 nimeishi kwa raha. Kwa hivyo tizama, asema tizama hoja tu, kaniwacha niishi miaka 70, sijasema na furaha tu. Sasa hivi kanitia kwenye mtihani miaka 18, napiga kelele miaka 18 sio wiki moja au mbili. Akasema naona aibu, leo ingelitimia miaka 70 nayo hoja ya kusema ya Rabbi, umenipa siha 70, umenitia katika ugonjwani miaka 70, sasa hivi nakuomba basi imeshafika time ya nasiha sasa. Kwa hivyo lakini la hajaomba kabisa, lakini Mwenyezi Mungu pale pale akamsamehe. Katika sura Al-Anbiya soma ya 85, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Ikaja pale pale tukamwitikia na kumuondoshea maradhi yake.
Kwa hivyo mtu mwenye mgonjwa anaumwa miguu ana nini, anaomba dua hii. Wa Ayuba idh nada rabbahu, kumbuka pale Ayubu alipomwita Mola wake, anaomba dua idh nada rabbahu, nini kasema? Kasema anni, ya kuwa mimi masani yadhuru, yamenipata madhara, yamenigusa madhara, yameniingia maungoni, yote maana masani yadhur, madhara yamekamata, nirudi kwa nani kuniondoshea ila kwa kweli Mola. Kwa hivyo rabbi inni alisema nini? Anni masani yadhur wa anta arhamur rahimin. Kule kasema la ilaha illa anta subhanak, la ilaha illa anta, kamtakasa Mwenyezi Mungu, kampwekesha Allah, alafu subhanaka, wewe utakasika, inni kuntu min dhalimin dhulum. Huyu mgonjwa Ayubu anamwomba Mola wake, anni, ya kwamba mimi masani yadhur, yamus, basi sio kumpata hasa ikamvaa udhuri, imemgusa tu, mas alama ya kugusa, imenigusa kidogo maradhi, sitaki kukutia kwenye ila wewe Mola wangu asema umenipa maradhi, umenigusisha na maradhi. Na alhaji miaka 18 kakaa kiwete, hawezi kwenda, taabani, anaumwa. Rabbi inni masani yadhur. Tazama taabirati za watu wenye kujua, alarifina haulai, wenye kujua mambo. Anni masani yadhur, na hapo hapo anta arhamur rahim, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Naomba maghfira Yunus. Na hapa Ayub anakwamba amesema amenigusa maradhi madhara, yani akasema wa anta arhamur rahimin, siombii chochote, inatosha wewe Mungu wa rehema. Wa rahmatuka wasi'at kulla shay, rehema zako zimeenea kila kitu, kila pahala. Kwa hivyo hapa dua ya kuomba tunafundishana, sema inni masaniya adhurru wa anta arhamur rahimin, maneno sita. Inni masani adhur wa anta arhamur rahimin, au kileta kama dua anni masani adhur wa anta arhamur rahimin, lakini bora useme inni, kwa sababu ni dua unayoomba, lakini umejifunza wapi? Kwenye aya ya Qur'an, inni masani adhur wa anta arhamur rahimin, pamoja inni masani adhur wa anta arhamur rahimin, inni masani adhur wa anta arhamur rahimin. Hapa kwa yule mgonjwa wa mafupa ya jointi, viungo, sehemu gani, omba Mwenyezi Mungu. Na kisa hichi kimeelezwa katika hii Sura Anbiya aya ya 83, lakini katika aya ya 83 katika Sura Sad imekuja katika aya 41, anaomba Mtume sasa, wadhkur abdana, na mkumbuke mja wetu Ayuba, wadhkur abdana Ayuba idh nada rabbahu, alipomwita Mola wake alipoomba. Na huyu dhanunu Ayuba idh nada rabbahu, pale alipoomba, alipomnadi, alipomwita, bimaana alipomuomba, idh nada rabbahu, kaomba nini? Anni, ya kwamba mimi masani yadhur, yamenipata haya maradhi, wa anta arhamur rahimin, na wewe Mungu wa rehema. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wadhkur, na mkumbuke na umtaje pia, wadhkur abdana Ayub, abdana anaingia katika ile maia Allah, mja wetu abdana Ayub. Allahumma ij'alna min ibadika salihin, Allahumma ij'alna min ibadika salihin. Ile kuipata fursa basi ukachupa ukafunguliwa mlango ukaingia katika orodha ya ibadi salihin, waja wengi, basi una mengi mazuri utasikia kutoka kwa Mola wako. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Na hapa nini? Wadhkur abdana, tajeni mja wetu, wadhkur abdana Ayub, wadhkur abdana Ayuba idh nada rabbah, pale alipomwita Mola wake alipoomba dua, anasema idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab.
Anni, ya kwamba mimi masani ya shaitan, shaitani amenivaa, amenigusa, amenikamata shetani, shetani amenifikishia nini? Masani ya dharra shaitan bidhur binusb, amenifikishia nusb au nasab, bimaana nini? Madhara anapata, madhara yote. Anni masania shaitanu, ni shetani kazi yake binusbin wa adhab, na katia katika adhabu kubwa. Alipoomba dua hii kapewa amri ya nini cha kufanya. Dawa nayo miguuni mwake pale anapokaa, piga miguu haya, halafu maji haya unawie mwili wako, yale yanayokuudhi ya nje ya mwili yote yanategemea kwa shifa ya Mwenyezi Mungu, kwa rehema zake. Na yale yaliyokuwa tumboni, basi maji yako yaje katika haya maji, uluka kwenye sehemu ya maji. Akaambiwa urkudh birijlik, urkudh birijlik, akaambiwa piga piga ardhi kwa mguu wako. Urkudh birijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab, haya ni maji ya baridi ya kuogea, mughtasal ya kuogea. Alafu nini tena akasema baridun, ya baridi, wa sharab, na unywe pia, unywe kwa ajili ya madhara ya ndani ya mwili, na ukoge kwa ajili ya madhara nini ya nje ya mwili. Kwa hivyo dua yetu ya leo tumechukua dakika nyingi 11, lakini pia kuna umuhimu wa kunini kujua kwa nini dua hii tukiomba tutajua kwamba hii katufundisha Mtume Ayub alayhi salam, inni massani ad-dhurr wa anta arhamur rahimin. Leo pamoja, inni massani ad-dhurr wa anta arhamur rahimin. Ukisahau dua hii aya 85 Surat Al-Anbiya, Surat Al-Anbiya aya ngapi? Ya 83, astaghfirullah, 83. Rabbi inni massani ad-dhurr wa anta arhamur rahimin, anta arhamur rahimin kataja haya. Kwa hivyo sasa tunaendelea katika tafsiri yetu ya Surat Al-Hadid, na kama mnavyojua tumefikia katika aya ya 4. Leo tunakwenda katika aya ya 5 insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Lahu mulku as-samawati wal ard wa ila Allahi turja'u al-umur. Lahu mulku as-samawati wal ard wa ila Allahi turja'u al-umur. Yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa huwa alimun bidhati as-sudur. Naam. Aya mbili hizi, lahu mulku as-samawati wal ard wa ila Allahi turja'u al-umur. Imekwisha aya. Aya 6, yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa huwa alimun bidhati as-sudur. Haya, tunakuja katika tafsiri sasa. Anasema hapa lahu mulku samawati wal ardh, aya 5. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye, lahu ni wake, lahu mulku samawati wal ardh. Tayeb, labda mnasema ima samawati wal ardh kishataja mwanzo, imeripiti tena ya pili na hii ya tatu, sabaha lillahi ma fi samawati wal ardh wa huwa al-azizu hakim. Imekuja aya ya pili, lahu mulku samawati wal ardh, ni ufalme wake yeye, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na sasa hivi imekuja tena katika aya nini? Aya ya 4 pia tumesoma jana na juzi, huwa alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa al arsh. Huwa alladhi khalaqa samawati, imekuja tena mbingu na ardhi kwa mara ngapi? Kwa mara ya tatu, sio? Ya mwanzo aya ya mwanzo, ya pili aya ya pili, na ya tatu aya ya 4. Samawati ardhi. Na alafu tena inakuja tena aya ya 5 kwa mara ya 4, lahu mulku samawati wal ardh wa ila Allahi turja'u al-umur. Umur lahu samawati, tushasikia ya Rab tena maneno ya pili na nini ya tatu. La wallahi, kila moja ina maana yake katika kutajwa kwake, kila moja ina maana yake katika nini, katika kutajwa kwake. Unajua kwamba Mali vitu vyote mwenyewe Mwenyezi Mungu ameumba. Limadha hapa anasema tena na tena, la mwanzo sababu kuwa litakid, kutilia nguvu maana. Jambo la pili, kila moja lina maelezo yake, najaja hivi hivi tu. Kwa nini amestahiki kusabihiwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu yeye ndio mfalme wake, mulku samawati wal ardh. Asir. Tayeb. Kwa nini huwa alladhi khalaqa samawati wal ardh fi sittati ayyam? Maana yake katika kutuelezea kwa vile namna alivyoumba, alafu baadaye istawa ala al-arsh. Hii hapa sasa hivi nakuja lahu mulku samawati wal ardh wa ila Allahi turja'u al-umur, ni ufalme wake yeye. Naam, ufalme wake yeye mwanzo alistahiki kusabihiwa kwa sababu kila kitu chake anafisha na kuhuisha, na yeye alikuweko kabla hajaumbwa chochote, kabla al-khalaiq, kabla viumbe vyote. Na hivyo ikiwa yeye alikuwa kabla yake, na maana anastahiki kwa Mungu, na vitu vyote tunavyoona vikubwa vingine, adhama ya vitu hivi, kwa sababu vitu si chochote chochote alivyoviumba Mwenyezi Mungu ni muweza kila kitu. Kama kuliko hakuna kitu, ikawa akaumba mbingu na ardhi na vilivyokuwemo, lahu mulku samawati wal ardh, na hapa lahu mulku samawati, na kama itakavyokuwa siku watu kurudi kwa Mola wao, yeye utakuwa ufalme ni wake. Ufalme hajapunguza chochote katika ufalme wake na kumpa mwingine, ufalme wake uko pale pale, na kwa hivyo anakufisheni. Wa ila Allahi turja'u al-umur. Fi albidaya lahu mulku samawati wal ard, wa fi nihaya fa ba'da ma yantahi kulli shay, baada ya kuwa anamalizika kila kitu, alafu kasema kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia, kitateketea, na kule kasema wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu man alaiha fan, kila kitu kiko juu yake kitaondoka, kitatoweka, kitahilikika, kitaangamizwa, kitavurugwa vurugwa. Almuhimu alfanaa, kumalizika kwa vitu vyote, na ufalme uko pale pale wa Mwenyezi Mungu, lahu mulku samawati wal ardh wa ila Allahi turja'u al-umur. Kwa hivyo mwanzo inaelezea kabla hujaumba, hii ya pili inaelezea baada ya kusha maumbile kutoweka na kufishwa vyote. Akauliza Mwenyezi Mungu, liman al-mulku al-yawm, ufalme wa nani? Anta ya Rab, anta maliku samawati wal ardh wa maliku kulli shay, wewe ndio mwenye kumiliki mbingu na ardhi, mwenye kumiliki kila kitu, ni ufalme ni wako. Umeleta duniani, umeumba mara mwanzo, ufalme ni wako. Kwa rehema zako na fadhila zako umewalisha na kuwavisha na kuvitizama kila kitu, kaviendesha kwa ajili ya maslaha binadamu. Kila kitu musakharun min ajli ibni Adam, kila kitu kimeamrishwa, fanya hivi, fanya wewe jua, fanya hivi, wewe mwezi, fanya hivi, wewe kila mmoja anaweza yatekeleza katika miendo yake, katika nini, katika mizunguko yake. Kila mmoja katika hivi mizunguko yao inaendelea, na huku inamsabihi Mwenyezi Mungu kwa hii neema kubwa. Kwa hiyo tukumbuka siku ya kurudi tena mwisho wake, walahu mulku samawati wal ardh, hata dakika hiyo lahu mulku samawati wal ardh wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yote yanarejeshwa kwake, au unasema na mambo yote yanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii lugha yetu ya Kiswahili tukiichukua kama Kiarabu, nini utangulize nini uakhirishe, na yeye ufalme wake wa siku ya siku, siku ya Kiyama, siku aliyowekea siku yake, lahu mulku samawati wal ardh, ni wake mpaka siku hiyo pia katika mulki yake. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Mwenyezi Mungu mambo yote yanarejeshwa. Wa ila Allahi, na kwa Allah, turja'u al-umur, hurejeshwa mambo yote, shughuli zote. Mudabbir, malaika wanapewa amri kila siku, fanya hichi, wewe andika, wewe fanya hii, wewe zuia hichi, wewe fanya, kila mmoja anapewa amri yake. Yudabbiru al-amra min as-samai wal ardh. Ikisha basi washamaliza kazi yao mbio, wanapeleka habari. Thumma yaruju ilayhi, thumma yaruju al-uruj kwenda juu, wasuud kupanda juu. Basi wanasema farq baina al-uruj was-suud, zote maana mbili. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, na wengine wanasema al-uruj mwendo wote wa kwenda juu angani, kwenda katika space, huwezi kwenda direct, utatupwa huko na mizunguko ya vitu na kwa hivyo lazima uende kwa mshadhari, uende kwa upande upande, uende kwa mzunguko.
Uende sambamba na nini, na mizunguko ya dunia na vingineyo. Kwa hivyo hii mizunguko inasaidia katika kila kitu kwa pahala pake. Tayib, ikiwa yeye lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'u al-umur, mambo yote yarudi kwa Mwenyezi Mungu. Hii tanbihi, unatanabaishwa wewe, mambo yote yarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwani kishakufa bado utafufuliwa? Kuna kuhesabiwa? Basi mimi sijajua, ndio hujajua. Kwa hiyo umefanya maasi, umedhulumu, umeua. Sasa ukija ukakuta kitu kama hicho, tujarumura, tutarejeshwa. Hebu niache mambo haya. Kwa hivyo kila kimoja utakiwacha, kila kitu utawacha, yale maasi na dhulma na jeuri zako zitakaa pembeni, kwa sababu jeuri zitaishia mbele ya haki utaposimamishwa ukaulizwa. Kwa nini? Kwa hivyo ila Allah turja'u al-umur ina maana kubwa sana. Lahu mulku samawati ardhi, kwa mara ya nne hapa ina maana kwamba hii ni kwa ajili ya nini? Siku ya mwisho. Lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allah turja'u al-umur. Naam. Kwa hivyo kama ilivyokuwa mwanzo, lahu mulku samawati, kwa sababu ndio alivyoviumba. Ikiwa kaumba na anakuja binadamu hajui nani kaumba, hajui hivi vitu vimetokaje, ndio wanapotea, yatihuna, wanatembea katika nini, upotofu, katika nini, katika ujahili, ujinga, hajui. Lakini kushuka kwa Qur'ani moja katika lengo kubwa kabisa, kuwabainishia watu yepi ya haramu, yepi halali, kuwabainishia watu ya haki na ya batil. Kwa hivyo lazima Qur'ani ishuke, ni manhaji yetu, mfumo wetu wa kimaisha, syllabus yetu, mukarara hii na Mwenyezi Mungu mwenyewe ametia sahihi, hamna kubadilisha, hamna chochote, ibakie hivyo hivyo. Desturi, constitution ya Mwenyezi Mungu aliyopanga kwa hayati linsan, maisha ya binadamu, na yote umetekelezewa na Mwenyezi Mungu. Asingelisema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekutimizieni, kimeshaikamilisha dinakum, dini yenu, mwenendo wenu wa kimaisha. Manake wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu. Hatujakupeni vitu tu, la, na neema zangu pia nimekupeni. Kwa sababu ya nini? Kutumia akili, kutafuta riziki, katika kuhangaika kwa ajili ya maslaha ya maisha yako. Kwa hivyo tukisha aya hii, lahu mulku samawati wal ardh wa ila Allahi turja'ul umur, yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl wa huwa alimun bi dhati as-sudur. Naam, yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa huwa alimun bidhati sudur, na mwenye kuyajua yote yaliyomo vifuani mwa watu. Basi hata hivyo utaulizwa, utaulizwa. Lakini pia wengine umefikiri umemsema mtu au umefanya jambo ukakumbuka pale pale pale, ifute, tikisa kichwa chako, sema audhu billahi minash shaitani rajim, lete dua maghfira kwa jambo ulilofanya moto moto kabla haijaganda. Haya maasi, dhambi kabla hazijaganda kwenye kitabu, peleka dua mbio mbio. Waatbii sayiata alhasanata tamhuha wa khaliqi nasa bikhuluqin hasan. Hadithi ya Mtume sasa kwamba nini, ufuatilie ile ovu uliofanya kwa jema, jema kipesa, kimali, jema kufanya hisani yote kwa mtu, jema kwa ajili ya kuomba dua yako, jema la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, jema kusoma Qurani, jema kuleta faida na manufaa katika jamii unaoishi. Lolote lile fanya jema ili upate kufuta ile dhambi iliyopita. Tazama rehema ya Mwenyezi Mungu, rehema kubwa sana. Kwa hivyo hapa wa ila Allahi turja'ul umur, yanarejeshwa mambo yote kwa Mwenyezi Mungu. Usimame uwe tayari kujibu masuala, uwe miongoni mwa wale waliosema ha iqra'u kitabia, tizameni, someni kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na yakini kwamba nitapambana na hisabu yangu. Kwa hivyo nikajitayarisha vizuri kwa ajili ya kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa tunaingia masala vipi hapa, aya 6, yuliju llaila fi nnahari wa yuliju nnahara fi llaili, sawa, wa huwa alimun bidhati sudur, na yeye ni mwenye kujua yale yaliyomo vifuani. Yulij alilaji tumeona juu pale, ya'lamu ma yaliju fil ardi, anajua yale yanayoingia katika ardhi, Yanayotoka juu yakaingia, yaliokuwa kwenye ardhi yakaingia kwenye ndani ya ardhi. Fi ya'luju ma ya'lamu ma yaliju, yenye kupenya, yenye kuingia fil ardhi, wama yakhruju minha, tumeeleza katika aya nje, na yale ambayo yanayotoka kwenye ardhi, yanatoka mazao, punje hizi, mizizi, yanatoka katika ardhi, milipuko ya volcano katika majabali juu huko milima inavyomwagika juu na magesi mengi yanatoka. Mwenyezi Mungu anajua yote haya. Wanyama wanafahamu mbio mbio, wanaanza kukimbia, wanajua kwamba si mlipuko, kwa sababu masikio yao yanasikia zaidi yaliyofichika kuliko sisi. Kwa hiyo ukiona wanyama katika majabali wanakimbia mabio, basi ujue kuna mlipuko wa volcano unatoka, volcanic eruption itatokezea katika milima ile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua ma yakhruju minha, all metallic resources, hazina za maadini mbalimbali na petroleum resources na gases, haya yote yale ufalme mwingi, milki, mali, hazina resources zilizokuwemo chini ya ardhi, anajua yote Mwenyezi Mungu haya tamam. Kwa hivyo hapa tunakuja tena kule tumesema ya'lamu ma yaliju, hapa akasema yulij au yuliju, yaliju walaja walija, naam, kuingia kupenya, yaliju al-laila, yuliju al-laila, yaliju inaingia wenyewe, lakini yuliju anaingiza, yuko mtenda wa huwa Allah. Yuliju anaingiza al-laila usiku, fi nahari katika mchana, wa na yuliju nahara na anaingiza mchana, fi laili katika usiku. Nini maana yake hii? Kuna maana mbili na zote maana sawa, na ndio linalotokezea. Kitu cha mwanzo kwamba kile linavyoingia jua katika kiza na kule kuingia kiza katika nini jua, ni mambo mawili yanatokezea, na hii kupatikana usiku na mchana. Kwa hivyo anapoingiza usiku kwenye mchana, mchana unakuwa nini, na kadhalika anapoingiza mchana kwenye usiku. Tunasema siku zote kura ardhia, ulimwengu wote kama duara, na ulimwengu wetu, dunia yetu, ardhi yetu ina mizunguko miwili. Kwanza inakwenda mwendo mkubwa, duara yake, orbit yake kuzunguka jua liko katikati, na wenziwe sayari nyinginezo, planets nyingine, Mars, Jupiter, Uranus, Neptune, Venus, hizi zote hizi, Pluto, hizi zote hizi tisa, na nyingine sema kuna mpaka 11, sasa washagundua mbili nyingine, moja inaitwa Poseidon sijui na moja sijui inaitwa nini. Almuhimu hizi sayari na wetu ardhi yetu iko naye karibu karibu, inafikiri mtu wa pili wa tatu kutokana na jua, iko karibu hapo kilomita 150 milioni basi. Yesu, Uranus na Neptune, Pluto ilikuwa huko mwisho kabisa, umbali wa billions of nini of years mpaka nini masafa marefu na muda mrefu sana, lakini vyote hivi vinazunguka duara, kila moja katika orbit yake, katika njia yake. Wakati inazunguka inaizunguka dunia ndio inapatikana nini unapata hivi hali ya hewa mbalimbali, unapata summer na winter, siku za kiangazi, siku za joto, siku za vuli, siku nini hizi hupatikana climate ya nje nchi ya dunia nzima. Na mzunguko wake wa pili, hii moja unazunguka jua, la pili unajizunguka wenyewe haula nafsiha, hiyo inaitwa rotation, na ile ya mwanzo inaitwa revolution. Revolution mzunguko kabisa kamili unachukua siku 365 na robo siku, inapatikana hali ya hewa mbalimbali. Na hiyo mzunguko wa binafsiha unajizunguka around its own axis. Kuna kama kitu mfano ukichukua chungwa ukapenyeza kijiti kirefu ndani yake mpaka ukatoboa upande wa pili, alafu ile chungwa unaweza ukalizungusha kwa mkono pap pap unazungusha, au sio? Na ndio kama hizi naosomeshea watoto wetu, dunia imepachikwa, unaweka juu ya meza na huku unazungusha, na unaona imekaa upande tilted kidogo, haijakaa sawa. Ndio sababu kwamba nini hupatikana mbadiliko usiku na mchana, wakati kuzidi mchana na usiku, inapokuja sama inakuwa mchana mfupi, juu usiku mrefu, unapokuwa winter mchana mrefu, usiku fupi. Hata katika nchi zetu za ikweta hatuoni tofauti kubwa.
Robo saa, dakika 20, nusu saa basi. Lakini nchi za kila ukienda juu na kila ukienda chini, hapo utapoona tofauti, masaa 17 kwa masaa 5, masaa 15 kwa masaa 9, hii 15, hii 9, hii 16, hii 8, masaa 24 hugawika, usiku ukawa mrefu sana. Na sasa ndio maana ya pili, yuliju laila fi nahari, huingiza usiku katika mchana, ukawa nini mchana mrefu, baina urefu na ufupi wa usiku na mchana. Wayuliju nahara, na upenyeza mchana fi laili, ukawa mchana mrefu, unaingia unapenyeza, unauchukua usiku wake, unauiba kisehemu, unachukua. Kwa hivyo unapata hii maana moja, maana mbili, kwamba kupatikana kwa tofauti ya masaa baada ya 12 12 wanaopata watu wa ikweta, watu wa katikati ya dunia hii, basi wale hata hivyo kuna tofauti dakika 20, nusu saa, sio? Na kama tunaona sisi tunasali naadhini hapa saa ngapi magharibi? 12 na siku zote jao 12, na dakika 10 na robo, dakika 25, lakini wanaokaa Arabuni hivi sasa alfajiri watu tunasali saa 12 na siku nyingine alfajiri tunasali saa 10 na robo, saa 10 alfajiri na robo dakika 20, na wengine waliokuwa juu zaidi huko, huo mchana wenyewe haupati, usiku haupati giza. Na maskini wanaokaa Amerika na wapi huko masaa 18 wanafunga, 19, masaa 17 wanafunga, wanakuwa Sweden na wapi huko na Finland wanapata taabu sana, masaa mengi, na kuna miji miezi 6 hawaoni kiza, jua tu. Kwa hivyo ukitizama utaona kwamba maana hizi mbili, yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fi laili, huingiza katika usiku mchana, mchana katika usiku, ikawa nini? Ikawa unapata tofauti ya masaa baina usiku na mchana kwa mujibu wa season zenyewe, katika summer, katika winter, katika siku za joto, siku za baridi, siku nini, masaa yanabadilika. Na hii ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Na hapa itabidi tuelezee kwamba katika kuingiza huku, wewe unaweza ukakaa karibu na ufukwe wa bahari, ukakaa ukatizama, kama ukatizama ukaforodhani, ukaona namna gani jua linavyozama namna gani kidogo kidogo umanjano ule unaondoka mpaka unakwenda zake unapiga piga wekundu, na huku jua linazidi kuzama, linazidi kukimbia, na kule baina ukakaa magharibi mnaonana vizuri pale, alafu baadaye nusu saa, robo saa, dakika 20, kidogo kidogo mwangaza unaondoka kidogo kidogo, unaondoka, unapenya, unaingia katika usiku, mara huyo kiza, mara kiza kabisa, ule wekundu ule falaq al-ahmar ile huoni tena. Na ndio sababu isha inaingia wakati wa nini? Idha dhahaba al-falaq al-ahmar. Kwa hivyo ule wekundu ule wa kuondoka ndio una ukishapenya ukabakia weusi, isha ishaingia saa 1:30, 1:40, moja pale utaona inaingia, unasali isha. Na ndio namna ya kujua isha imeingia haijaingia. Tizama mwangaza ule wekundu wekundu ushaondoka, jua lishakwenda mbali zaidi mpaka likachukua na mwangaza wake unafuatia, peo wa nguvu zake unafikia kwenye ule wekundu ambao unaona kila kienda mbali, khalas nguvu zake haziwezi kufika kwetu, unafika sehemu nyinginezo zilizokuwa mbele yetu huko. Kwa hivyo hapa ukitizama kadhalika mchana ukungu na wamba wekundu wekundu, alafu kidogo kidogo, ajabu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu namna gani anavyoingiza usiku, kiza anavyoingia magharibi na kutoka hivi hivi, unaona mwangaza kidogo kidogo hivi unapungua unapungua pungua, alama unashtukia kiza. Kuna taa nyingine unawasha, ukizungusha ili unawasha kidogo kidogo, unapunguza mpaka unataka robo tu au nusu yake au thuluth, unawasha kiza kidogo mpaka ukitaka kuizima unazungusha nini switch yako ile mpaka mwisho top, au sio? Sasa hivyo ndio unaiona, lakini bila ya kuhisi namna unavyoona mpaka unashtukia huko kwenye kiza magharibi na mwangaza bado jua liko mbele yako, linaghibu mbele yako, linapotea na mwangaza unaondoka, unaingia katika nini? Katika usiku. Na kadhalika alfajiri kidogo kidogo kiza kiza, na kuna chambuza chambuza, watu wavuvi wachambuza chambuza watu kiza kiza, sasa hivi naanza kuona shindano, mshipi wako umeingia matatu, unaweza kutoa kidogo kidogo, mara kweupe, mara hilo jua linapanda. Unapoingia mwangaza huhisi, ila kidogo kidogo, kwamba sasa hivi mfano wako, mfano wewe mwanao Unamwona siku zote toka anakuwa mdogo mpaka anafika miaka 10 na anakuwa mkubwa, umeona tofauti hata siku moja? Ah, zama ghafla kawa mrefu kwa nchi moja au ghafla unamwona kila siku uone tofauti, na kadhalika kuingia kwa usiku na kuingia kwa mchana uone tofauti. Yatlubuhu hafitha. Na tukisoma aya hii kama ilivyokuja katika Qur'ani, tunasoma aya inasema nini? Aya inasema, Mwenyezi Mungu anasema inna rabbakumullah, hakika mola wenu Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal ardha, aliumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita. Aya nyingine ye thumma stawa ala al-arsh, tushaelezea istiwa ala al-arsh, juu arshi yake. Yughshi al-laila an-nahara, yughshi al-laila an-nahara, yaghshi wal-layli idha yaghsha, kama ukimtupia mtu blanketi ukamfunika, yaghsha na hii ni kufunika, na yughshi laila anaofunika usiku, yughshi laila nahara, usiku unafunika mchana. Yatlubuhu hafitha, ayatlubuhu hafitha, ufuatao upesi upesi, unakwenda unaingia bila wewe kuhisi, unashtukia papo usiku, unashtukia papo jua lishapanda, mwangaza unaobadilika badilika kidogo kidogo bila kuhisi. Kwa hivyo hii akasema washamsa walqamara wanujuma musakharati biamri, yote yameamrishwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Ala lahu lkhalq wal amr, hujui ya kwamba au bila shaka yeye ndio maumbile yote, vilivyoumbwa vyote ni vyake yeye, wal amru, na amri yote kwake yeye. Tabarakallah, tabarakallah rabbul alamin. Ibara nyingine ya kutumia subhanallah, tabarakallah. Hapa katumia tabarakallahu rabbul alamin, atufundisha semeni tabarakallahu rabbul alamin, vitu kama hivi. Ametukuka Mwenyezi Mungu mwenye Mola wa viumbe vyote. Inshallah kesho tutaendelea kidogo kuelezea hii yuliju laila fi nahari kabla tujaondoka hapa, alafu tutakwenda inshallah katika aya 6 aya 7. Bihadha naktafi wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.